Waandishi wa habari na kwa wale wote ambao wanatufuatilia mubashara kupitia Azam TV na wale wote ambao wanatufuatilia moja kwa moja kupitia Simba App pamoja na chaneli ya YouTube ya Simba TV, niseme assalamu alaikum. Karibuni sana kwenye mkutano wetu huu na waandishi wa habari, mkutano mfupi wenye dhamira na lengo kuelezea maandalizi ya timu yetu ya Simba Sports Club kuelekea msimu mpya wa mashindano, lakini specifically mkutano wa leo umejikita kuzungumzia maandalizi na mipango kuhusiana na zoezi zima la uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club. Kwa kufahamu interest kubwa ya mashabiki iliyopo kwenye eneo hili la jezi, tumeamua hii leo tuitane hapa kwa ajili ya kuzungumza ama kuzungumzia maandalizi mazima ya jezi. Hapa nazungumzia wale wenye interest ya kuuza ama kufanya biashara ya jezi, lakini vile vile wale wenye mpango wa kununua na kuvaa jezi mpya za Simba Sports Club. Kwa kuwa eneo hili ni nyeti kweli kweli na kila mtu anataka kufahamu taarifa sahihi kuhusiana na jezi za Simba Sports Club, basi tumewajibika asubuhi ya leo kuitana hapa ili kupeana taarifa rasmi kuhusiana na mpango mzima wa jezi, ili wale wote wenye dhamira ya kufanya biashara hiyo ya jezi wawe na taarifa sahihi na wajue wapi watapata jezi zao za kwenda kuuza, na wale wote ambao wana mpango wa kununua jezi ya Simba msimu huu wawe na taarifa sahihi ni wapi na vipi na kwa bei gani wataweza kununua jezi zao za Simba Sports Club. Jezi za Simba msimu huu tutakwenda kuzizindua kwa namna tofauti kidogo. Iko namna ambayo tumezoea jezi huwa zinazinduliwa, lakini safari hii kwa kuwa tuna mdhamini mpya wa jezi za Simba Sports Club ambayo ni kampuni ya Jayrutty, lakini kama haitoshi wakishirikiana na kampuni ya kimataifa ya Diadora, tumeamua kuja na aina mpya ya uzinduzi wa jezi ambao kwanza una lengo la kuonesha thamani ya jezi yetu, lakini pili una lengo la kuwafikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Ndiyo maana kwa pamoja tukakaa tukasema staili ya zamani ya uzinduzi wa jezi tuiache safari hii, twende na staili mpya, kwa sababu tuna mzabuni mpya kwenye eneo hili, tuna kampuni kubwa ya kimataifa kwenye eneo hili, twende tukafanye kitu kipya ambacho kitaleta mvuto mkubwa kwa jamii na tutafanya biashara yetu ya jezi kuwa na muonekano wa tofauti. Jezi za Simba Sports Club kwa msimu wa 2025 2026 zitazinduliwa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2025. Jezi zitazinduliwa majira ya saa 1 usiku na hafla ama shughuli ya uzinduzi wa jezi hizi utafanyika kwenye ukumbi wa Superdome uliopo Masaki jijini Dar es Salaam. Kwenye uzinduzi huu wa jezi ambao tutaufanya tarehe ambayo nimeitaja hapo Superdome Masaki, itakuwa ni ya utofauti kidogo. Safari hii tumeiboresha na kulifanya kuwa tukio executive, tukio lenye hadhi ya ushua na kulifanya tukio bora ambalo litakwenda kuwakutanisha wadau mbalimbali wa Simba Sports Club ambao wanahitaji kushiriki tukio hilo na wanahitaji kununua jezi zao siku ya kwanza mara baada ya uzinduzi. Na kwa nini Masaki? Na kwa nini Superdome? Ni kwa sababu lipo kundi la watu ambao huwa mara zote wanashindwa kununua jezi hasa katika ile prime time, yaani baada ya jezi kuzinduliwa, huwa wanashindwa kununua jezi wakati huo kwa sababu mbilinge mbilinge yake ya kupata jezi huwa ni ngumu kweli kweli. Sote tunafahamu siku ya uzinduzi wa jezi namna ambavyo kunakuwa na msongamano mkubwa kwenye maduka mbalimbali. Kama ni Vunja Bei Sinza, tunashuhudia msururu wa watu wakijazana katika maduka hayo. Kama ni Sunderland Kariakoo, tunashuhudia watu wakiwa wamejazana kwenye maduka hayo kwa ajili ya kugombania jezi. Sasa watu hao wanashindwa kwenda kwenye hizo mbilinge mbilinge, wanashindwa kwenda kuminyana kununua jezi za Simba. Wanatamani na wao wamiliki jezi ya Simba ama wavae jezi ya Simba punde tu mara baada ya kuzinduliwa, lakini soko haliwaruhusu wao kwenda kununua jezi zao, hawawezi kwenda kuminyana. Haya mambo anaweza kina Mwakitalima. Jezi inazinduliwa, wananing'inia kwenye bomba, wanaingia dukani kununua jezi. Lakini kuna wengine hawawezi kufanya vurugu hizo, hawawezi kupambana kununua jezi. Hasa watu wote hao wenye kaliba hiyo ambao hawawezi kufanya mbilinge mbilinge kununua jezi, tumewatengenezea kamfumo kao kepesi kweli kweli kwa ajili ya wao kuja kununua jezi. Na sehemu pekee ambao tumeona ingewafaa wao kwa hadhi yao, kwa muda wao ni Superdome Masaki tarehe 27. Siku hiyo ya tarehe 27, wale wote ambao watakuwa na dhamira ya kutaka kushuhudia zoezi la uzinduzi wa jezi, yaani uzinduzi wa jezi utafanyika hapo Superdome Masaki, na hapo hapo wale wote watakaohudhuria watapatiwa jezi zote tatu. Wataondoka pale ukumbini wakiwa tayari wameshavaa jezi zao mpya. Tukio hili kwanza litaambatana na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao tumewaalika siku hiyo kwenda kuwaburudisha wanasimba. Tutakuja kuwatangazia msanii mmoja baada mwingine ambaye atasherehesha zoezi la uzinduzi wa jezi, lakini itaambatana vile vile na burudani ya live band kutoka kwa wasanii mbalimbali kwa ajili ya kusherehesha siku hiyo. Lakini kutakuwa kuna vinywaji pamoja na vyakula vya kutosha wakati tukisubiri zoezi la uzinduzi wa jezi. Lakini kwa kipekee kabisa kwenye kuongezea thamani tukio letu na kulifanya tukio bora na la kihistoria, tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni mchezaji wa zamani wa soka barani Afrika, ambaye ametikisa dunia hii ya Afrika, ambaye amefanya makubwa Afrika hii kwenye mpira, mchezaji ambaye anafahamika dunia nzima, ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi na tutakwenda kumtambulisha siku chache zijazo. Ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi na ndiye ambaye atashika jezi yetu kwa mara ya kwanza na kuwaonesha wanasimba tayari kwa ajili ya kwenda kuuzwa. Yeyote ambaye atahitaji kuhudhuria tukio hili la uzinduzi wa jezi na kuwa ni mwanasimba wa kwanza ama Mtanzania wa kwanza kuiona jezi ya Simba ya mwaka huu, atalipa kiingilio cha shilingi 250,000. Akishalipa 250,000 yake, yote atakayoyapata ndani ni juu yetu sisi, kwa maana atapata burudani ya muziki, ataenjoy, atapata vyakula, atashiba, atafurahi, na baada ya hapo atapewa jezi zote tatu za msimu huu, kwa maana nyekundu, nyeupe pamoja na bluu, kulingana na saizi atakayohitaji yeye. Vyote hivyo atakabidhiwa hapo hapo ukumbini, ataondoka nyumbani akiwa na jezi zake mpya za msimu huu. Mara baada ya uzinduzi huo, jezi za Simba Sports Club zitaanza kuuzwa katika maduka yote ambayo tayari yameshaweka pre-order na wanasubiri mzigo wao. Kwa hiyo wakati zoezi la uzinduzi wa jezi linafanyika Superdome, kwenye maduka ama wauzaji wa jezi ambao tayari wameshaweka oda zao, Muda huo huo watakuwa wanachukua mizigo yao na kwenda kuwauzia wana Simba. Na niwahakikishie tu wana Simba, hauna sababu ya kuminyana. Jayrutty ambaye ni mzabuni wa jezi ameleta jezi nyingi za kutosha kweli kweli za kuvaa Watanzania wote nchi nzima. Uwe Simba usiwe Simba, jezi hizi zinamtosha kila Mtanzania. Kwa hiyo cha kufanya wewe tu ni kuandaa fedha yako shilingi 45,000 kwa wale ambao watanunua kwa reja reja. Kwa wale ambao wanahitaji kuhudhuria katika shughuli yetu ya Superdome ambayo ina idadi maalum ya watu, wakishajaa tumefunga zoezi, wa ndani wa ndani, wa nje wa nje. Ambaye anahitaji kuhudhuria kwenye tamasha hili, ambaye anahitaji kuhudhuria kwenye uzinduzi huu, apige nambari ya simu ya mkononi ambayo pia tutaitangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Simba Sports Club kwa nambari, andika 0794 16 00 00 au 0675 66 63 33. Na hapa ningependa kusisitiza jambo la msingi. Jezi hazitauzwa Superdome, kwamba utakuja pale na shilingi 45,000 yako alafu niambie nipe mimi moja tu nyekundu naitaka. Hatutafanya biashara hiyo hapo Superdome. Superdome tutawapa jezi wale watu wote ambao watakuwa wamelipa shilingi 250,000. Biashara ya reja reja, biashara ya jezi moja jezi mbili pale Superdome haitofanyika. Kwa hiyo usije na 90,000 yako mkononi ama shilingi 45,000 yako mkononi ukanivizia nimekaa pale Superdome ukanambia semaji 45 yangu elfu hii hapa nipe jezi ya blue. Pale hatufanyi biashara ya uchuuzi. Pale tunakwenda kuwapa jezi wale tu waliolipa kiingilio cha shilingi 250,000, wataingia ukumbini kufurahia sanjari na kupewa jezi zao. Wale wengine wote wanaohitaji kununua kwa njia tofauti wasubiri kwenye maduka mbalimbali ambayo tayari wameshaweka pre-order. Sisi cha kufanya tutasaidia kuyatangaza maduka yote ambayo yatakuwa na jezi za Simba ili kuwarahisishia wanasimba kuweza kununua jezi zao kwa haraka na kwa urahisi. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo tulitaka kuwaambia wanasimba ili kwa pamoja twende tukashiriki zoezi la uzinduzi wa jezi. Lakini kwa ufupi tu nielezee jezi yetu msimu huu. Tuna jezi tatu kama ilivyo kawaida ambayo imetengenezwa na Jayrutty kwa ushirikiano mkubwa wa Diadora. Kwa hiyo kwenye jezi zetu itaonekana nembo ya Jayrutty ambaye ndiyo mdhamini mkuu ama mzabuni mkuu kwenye eneo la jezi, lakini tutakuwa na nembo ya Diadora ambao wao ndio wamedesign na wamezalisha na kutengeneza jezi zetu. Miaka ya huko nyuma mzabuni alikuwa ana designer wake, ana zabuni, ana buni, ana design, alafu baada hapo inakwenda kuprintiwa. Safari hii kuanzia kwenye mchoro kuja kwenye designing na kuja kwenye printing, kazi yote hiyo imefanyika nchini Italia kwenye makao makuu ya Diadora. Kwa kusema ni kwamba jezi ya mnyama safari hii inatoka Italia. Haki ya Mungu, Jayrutty. Kwa jezi inatoka Italia kwenye makao makuu ya Diadora na tayari zimeshaanza kuwasili hapa nchini Tanzania, na tarehe 27 mzigo wote utakuwa madukani kuwafikia wanasimba. Tuna jezi za aina tatu. Tuna nyekundu ambao ni rangi mama ya Simba Sports Club.
Tuna nyeupe ambayo ni rangi ya ugenini, alafu tuna third kit ambayo kwa miaka hivi karibuni tumekuwa tukivaa rangi ya blue na imekuwa ni rangi pendo kweli kweli kwa wanasimba. Kwa mwaka huu tutakuwa na rangi hizo tatu, na niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba mnaonifuatilia hivi sasa, jezi ya mwaka huu, jezi tunayoenda kuvaa mwaka huu, jezi ya msimu huu, hakuna binadamu yeyote katika sisi tuliokuwa hai tumewahi kuona jezi nzuri ya kiwango hicho. Nani kachelewa huyo? Shakosa utamu huyo. Hakuna kiumbe yoyote ambaye ameshawahi kuona jezi nzuri katika maisha yake kama hii ambayo tunakwenda kuivaa safari hii. Na kama mtu ana moyo mdogo kwa uzuri wa jezi zetu, anaweza akaiona akazimia. Meguna eh? Jezi ya safari hii ndugu zanguni ina ubaya ubwela mwingi kweli kweli. Ni jezi kali vibaya mno. Jayrutty amefanya kufuru ya hatari kwenye hiyo jezi. Diadora mwenyewe alikuwa haamini kama hii jezi inakwenda Afrika. Jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Ndugu zanguni wana Simba, kila mtu aandae 45,000 yake kwa ajili ya kumiliki hii jezi. Na jezi itazinduliwa usiku, yani around saa 2, saa 3, saa 1 hivi jezi itakuwa imeshazinduliwa. Yani inatakiwa tukiamka asubuhi ya tarehe 27, wewe upo ndani ya jezi yako mpya unapita nayo mtaani. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnakosa vitu vingi sana kwa kujifanya mko neutral. Kama nyinyi hamwezi kuvaa jezi za club, mnakosa vitu vingi mno. Nawaambia, vaeni jezi ya Simba, mtanishukuru. Jambo la mwisho, tayari tumeshatangaza mchakato wa pre-order, na katikati hapa tukaona watu wengine na wenyewe wanatangaza pre-order ya jezi ya Simba. Niseme kwa kinywa kipana ya kwamba mwenye haki, mwenye mamlaka, mwenye uwezo wa kutangaza pre-order ya jezi za Simba Sports Club nchini Tanzania ni Jayrutty Investment East African Company pekee. Haruhusiwi mtu yeyote kuandikisha wala kuchukua pre-order. Anayeruhusiwa ni Jayrutty pekee, na tayari mchakato umeshaanza wa kuandikisha pre-order. Na niwaambie tu, mmiminiko wa wafanyabiashara kuchukua jezi za Simba ama kuweka oda ya jezi za Simba ni mkubwa vibaya mno. Kama bado hujaweka oda yako, basi huu ndio wakati wako wa kuweka oda yako kwa ajili ya jezi. Usisubiri izinduliwe alafu ndo uanze kuiangalia, ila inauzika, ndo uanze kuweka pre-order. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Oda yako weka mapema. Dhamana ni mimi hapa nakwambia, jezi ya mwaka huu ni jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Usisubiri uone ndio ufanye maamuzi. Weka hela yako hapo, utakuja kunishukuru kwenye faida utakayoipata. Kwa hiyo yoyote ambaye atabainika anaendesha zoezi la pre-order, sheria iko mikononi. Tutamchukulia sheria kulingana na vile ambavyo sisi tutaona inafaa. Unaruhusiwa kuweka pre-order kwa kiwango unachotaka wewe kuanzia pisi 600. Kwa hiyo ukitaka tukupe kontena 3, kontena 4, ni wewe tu na msuli wako, lakini hauruhusiwi kuandikisha pre-order kwa sababu mwenye hiyo haki ni sisi Jayrutty Investment East African Company Limited.
Lakini wapo wafanyabiashara hasa wale wadogo wenye mitaji midogo ambao wamekuwa wakitoa maoni yao ya kwamba pre-order mzigo ni mkubwa sana, tushushieni hata tufanye pisi 200, pisi 300. Maoni yao tumeyachukua, tunakwenda kumshauri tajiri Bwana Joseph ambaye ni mkurugenzi wa Jayrutty, akikubali, akiona inafaa, ataamua kushusha pre-order. Lakini kwa sasa as it stand, pre-order ni kuanzia pisi 600, na tunafanya hivi kwa sababu tunaweka standard ambayo ni standard ya hadhi ya mwanasimba. Wewe mfanyabiashara, tafuta namna yeyote ya kununua jezi ya Simba. Kama mnaweza kuchanga, changeni, lakini changa na mtu mwaminifu, sio kachanga na mtu mjanja mjanja alafu akachukua akala nyoya. Changa na mtu mwaminifu. Yani fanya chochote unachoweza kufanya, njoo uchukue pisi zako kwa namna ambavyo muuzaji wa jezi ameweka mpangilio huo. La mwisho ni ambao nilisahau, kwenye usiku wetu wa Superdome pale Masaki tutakuwa na matukio mengi as I mentioned, lakini tutakwenda kuipata historia ya Simba Sports Club ya mwaka 1979, na tumemchukua gwiji la habari Mzee Tido Mhando kwa ajili ya kuja kutusimulia nini kilitokea, kitu gani kilikuwepo mwaka 1979, yeye akiwa mwandishi mdogo kama ninyi hivi, Simba Sports Club ikicheza mechi na Mufulira Wanderers, tukafa goli 4 shamba la bibi, uwanja Uhuru, tukaenda Zambia tukapindua matokeo, tukampiga mtu bao 5-0. Historia hiyo kuanzia mechi ya hapa nyumbani ambayo Tido Mhando ndio alikuwa Baraka Mpenja wa hiyo mechi, yani alikuwa mnaita nini? Commentator. Alikuwa commentator wa hiyo mechi kupitia Radio Tanzania mpaka mechi ya mwisho. Tutakwenda kuipata hiyo historia pale ukumbini, na tunafanya hivi kwa ajili ya kuwarithisha nyinyi vijana wadogo mambo makubwa ambayo Simba Sports Club amewahi kuyafanya hapa barani Afrika. Kwa hiyo kutakuwa kuna hiyo hadithi ikihadithiwa pale ukumbini kwa ajili ya kuwaburudisha wana Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nimefikia tamati.